Taasisi ya TEMDO iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na ilianzishwa mwaka 80 kwa lengo kubwa la kutoa usaidizi katika maendeleo ya teknolojia katika sekta ya viwanda. Kwa hiyo taasisi hii ina majukumu makuu ya msingi matatu. Jukumu la kwanza ni kufanya utafiti, usanifu na uendelezaji wa teknolojia kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya viwanda. Lakini jukumu letu la pili, tunatoa huduma za uhandisi viwandani, Industrial Technical Support Services. Katika jukumu hili la pili, manake ni kwamba kwa viwanda vile ambavyo tayari viko vinafanya kazi, vina operate, vinapopata changamoto yoyote ile, labda ya vipuri, spares au breakdown, basi wataalamu wa TEMDO wanaweza wakaenda na kushughulikia, na kama ni vipuri vya kuchonga tunachukua, tunakuja kuchonga hapa na kwenda kufunga. Lakini pia kitengo hicho pia huwa kinaweza kikafunga kiwanda chote, kwa maana ya kwamba complete industrial installation. Lakini jukumu letu la msingi la tatu ni kufanya mafunzo, industrial training. Katika hilo maanake wale ambao wanakuwa either wanaanzisha viwanda vipya, wameajiri wafanyakazi na wafanyakazi wale hawana uelewa sana wa masuala ya usalama na optimization katika kuendesha kiwanda ili kijiendeshe kwa faida, basi sisi tunatoa mafunzo ya jinsi ya uendeshaji wa viwanda. Kwa hiyo taasisi hii katika kuhudumia sekta ya viwanda tuna teknolojia ambazo na tunatengeneza teknolojia ambazo zinakwenda kisekta. Tuna teknolojia za sekta ya kilimo, tuna teknolojia za sekta yenyewe ya viwanda, tuna sekta ya madini, tuna sekta ya afya na sekta nyingine mbalimbali. Taasisi hii tunatengeneza mashine na mitambo kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo ili yasiingie sokoni yakiwa katika hali ile ile iliyotoka shamba, bali yawe yameongezewa thamani. Kwa mfano, kwenye mazao ya karanga, sisi hapa tunatengeneza complete set ya mashine zinazoweza kukutoa kwenye karanga na kukupatia siagi ya karanga, peanut butter. Mashine ziko kama tatu, zote zinatengenezwa hapa. Ukienda kwenye zao la zabibu, tuna mashine hapa ambazo zinaweza zikakamua mchuzi wa zabibu ili kuweza kupata wine. Lakini pia mashine zinazoweza kuondoa matunda ya zabibu kutoka kwenye vikonyo ili iwe rahisi sasa kwa ajili ya ukamuaji kuweza kupata mchuzi unaoweza kukupatia mvinyo. Alafu tukienda kwenye upande wa mahindi, mashine za kusaga, za kukoboa hapa zinaweza kutengenezwa, japo hizo tayari tumeshahaulisha kwa wenzetu wa SIDO wanaweza kuzitengeneza, lakini ukihitaji mashine hizo hapa zinatengenezwa. Lakini pia kwa upande wa mafuta ya kula, hapa tunatengeneza mashine kwa ajili ya kukamua na kusafisha mafuta ya alizeti. Mashine zinazotengenezwa hapa zina uwezo wa kufanya double refinery, kwa maana ya kwamba unapata mafuta ya alizeti ambayo yana ubora ule ule unaotoka kwenye viwanda vikubwa, lakini kwa gharama ya ndogo ya wastani wa kama milioni 100 hivi unakuwa na kiwanda ambacho ni complete, kuanzia kukamua, kuchuja na kusafisha na kuweka virutubisho. Kwa hiyo mafuta yanayotoka hapa tunasema ni double refined fortified sunflower cooking oil. Lakini pia tunatengeneza mashine hapa kwa ajili ya kukamua mafuta kutoka kwenye avocado, kwa maana ya maparachichi. Dhana hiyo ilikuja kutokana na kwamba parachichi limekuwa ni zao la kimkakati ambalo linalimwa sana, lakini changamoto ya biashara ya parachichi ni kwamba matunda yanayopass soko la nje ni kidogo sana, labda 30%, 40%, mengine mengi yanakuwa hayakidhi vigezo vya kuuzwa nje ya nchi. Kwa hiyo mengi yanabaki yanaharibika. Sasa sisi lengo letu lilikuwa kwamba kwa yale matunda ambayo hayafikii viwango vya kuuzwa kimataifa au kwenda sokoni, badala ya kuyaacha yaoze, tuweze kukamua mafuta ya parachichi. Of course, matumizi makubwa ya mafuta ya parachichi ni kwa ajili ya cosmetics, lakini pia inaweza yakatumika kama mafuta ya kula.
Kwenye upande wa mafuta pia kuna changamoto ya chikichi, mafuta ya mawese. Mafuta yale kutokana na ugumu wa zao la chikichi jinsi ya kulichakata, mengi yanachakatwa kienyeji, hayawezi yakafikia hata standard za TBS. Kwa sisi hapa tumesanifu na tunategemea tuanze kutengeneza mitambo ya kusafisha mafuta ya parachichi, mafuta ya chikichi ili uweze kupata mafuta ya mawese ambayo yanakubalika kwa standard za TBS, hata ikiwezekana kwenda kuuza nje ya nchi. Kwa upande wa zao la mua, mua umekuwa na changamoto kwamba kuna wajasiriamali wadogo wanaitwa outgrowers. Wao pia kwenye vile viwanda vikubwa wanalima mua, lakini viwanda vikubwa vya sukari vina mashamba yake. Kwa hiyo inapofika kipindi cha msimu, kiwanda kinaanza kuchakata mua wa kiwanda. Sasa msimu ukiwa mzuri, mua wa kiwanda umekubali na wakulima umekubali kupita uwezo wa kiwanda, manake mua utakaobaki baada ya msimu unakuwa ni mua wa wakulima wadogo wadogo, outgrowers. Na kwa aina ya mua wa sukari unavyolimwa, huwa ule mua haufai kutafuna wala haufai kutengeneza juisi ya kawaida, kwa sababu ni mua mgumu sana. Kwa sisi tumeona hiyo ni changamoto kwamba wakulima wengi kila msimu ukipita mua wao unabaki haujaingia kiwandani. Kwa sisi tumetengeneza hapa mitambo midogo na tunaendelea na utengenezaji wa mitambo hiyo ya kuchakata sukari ili uweze ya kuchakata mua ili uweze kupata sukari. Na mtambo wetu sisi una uwezo wa kuchakata tani 20 za mua ghafi kupata, una uwezo wa kuchakata tani 200 za mua ghafi kupata tani 20 za sukari. Kwa hiyo ina maana ya kwamba na gharama za mtambo kama huu kwa ujumla wake ni kama shilingi bilioni 1, kwa sababu ni seti ya mashine na mitambo mingi. Kwa hiyo lakini ni biashara ya kukutengenezea tani 20 ya sukari kila siku. Na tunaendelea na utengenezaji wa huu mtambo. Tunategemea mpaka kufika mwezi wa 6 mwaka huu tuliouanza, huo mtambo utakuwa tayari umeshafungwa mahali kwa ajili ya majaribio, tayari kwa kuanza uzalishaji wa sukari. Na tuna mashine zingine ndogo ndogo katika sekta ya kilimo. Tuna majembe ya kukokotwa na trekta, diski plow na diski haro na mashine zingine za sekta ya kilimo.
Tunatengeneza mtambo mdogo au mitambo midogo kwa ajili ya kuzalisha sukari Tanzania. Tunajua kwamba kuna wakati Tanzania mara nyingi tunakuwa na uhaba wa sukari. Nia halisi mitambo hii midogo ambayo tunatengeneza kusaidia kupunguza ule upungufu wa sukari. Nia halisi pia ni kujenga uwezo wa nchi kujitegemea katika viwanda vidogo vya sukari.
Kuna teknolojia ambazo tunazitengeneza. Teknolojia hizo sana sana kama mnavyofahamu kwamba nchini ni kwamba kuna wachimbaji wa madini wako katika kategori kama tatu. Kuna wale wachimbaji wakubwa, kuna wale wadogo kabisa na kuna wale wakati. Sasa ukija kwenye wale wadogo kabisa na wale wakati ni kwamba sana sana kuna zana na vifaa mbalimbali wanavyotumia ni vifaa duni. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunasanifu teknolojia ambazo zitawasaidia. Teknolojia hizo sana sana ni kwa mfano zile za kutolea udongo kule kwenye shimo, ambao ukiangalia kwa wale wachimbaji wadogo wanatumia kama mti hivi ambao ndio wamezungusha ile kamba. Sasa sisi tunatengeneza hizo lifters ambazo ziko tayari, ambazo zinaweza zikatumika. Lakini vile vile ukija katika uvunjaji sasa wa ile miamba baada ya kuchimba, badala ya kuvunja kwa nyundo na nini, tunatengeneza zile jaw crusher kwa ajili ya kuvunja, lakini tunatengeneza vile vile hizi ball mills na ejirana. Ukija kwenye kule tunaita classification, kwenye kuclassify tunatengeneza zile fixed shaker, ni chekecheke zile, lakini kuna zile chekecheke nyingine ambayo ni vibration, zina vibrate zile. Kwa hiyo zote zile sisi tunatengeneza. Sasa tukiwa kwenye sekta hiyo hiyo ya madini, iko broadly kwamba kuna wachimbaji wa madini mbalimbali yakiwepo gold na zinginezo, lakini ukienda kwenye migodi kuna masuala ya chumvi, lakini kuna kwenye makaa ya mawe. Sasa tukija kwenye upande wa makaa ya mawe ni kwamba kule wanakochimba kuna vumbi jingi linatokea pale. Sasa lile vumbi tumekuja na teknolojia ambayo sasa teknolojia ile tunaitumia ili kutengeneza mkaa unaotokana na makaa ya mawe, ambao sasa ile tunahimiza watu watumie ili kuepukana na matumizi ya mkaa pamoja na kuni ili kulinda misitu yetu.
Dokini Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya capillary ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokini Organic Farming kwa murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokini Organic.